Asante sana mtazamaji, karibu sana. Ni kipengele cha Mulika, kipengele hiki ambacho kujia kila siku kuanzia muda na wakati kama huu. Mtazamaji, leo nipo hapa katika eneo hili la Bahi Road lililopo hapa jijini Dodoma. Kubwa zaidi ni kuangazia changamoto ya foleni ambayo ipo hapa katika eneo hili, ni kiasi gani inawaathiri watumiaji wa barabara, lakini pia tumeona matengenezo ya barabara katika eneo hili, baadhi ya alama za barabarani pia zimefutika ikiwemo alama za pundamilia hazipo. Hii inaweza ikawa na athari gani? Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia watumiaji wa barabara. Nikwambie tuendelee kutazama Dodoma TV. Mimi ni Tadei Tesha. Mtazamaji, na baadhi ya watumiaji wa barabara nimekutana hapa na kaka. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya uzima.
Salama. Tunaitwa nani?
Naitwa Elia Peter Kudaga.
We ni mtumiaji wa barabara kama abiria au we ni dereva?
Mimi ni kama abiria.
Unazungumziaje changamoto ya foleni hapa katika eneo la Bahi Road, kwa kiasi gani inawaathiri kama watumiaji wa barabara?
Kiufupi foleni ni kubwa kutokana na ajali zinazotokea hivi, lakini kulingana na kipindi hichi cha msimu wa sikukuu, mara nyingi tunaotumia barabara aidha kwa miguu, kwa baiskeli, kwa vitu vya kawaida, tuwe makini kujilinda wenyewe, kwa sababu kama hivi ajali ilivyotokea hapa, nafikiri kungekuwa na watu karibu karibu hapa, nafikiri watu wengi wangepoteza maisha hapa leo.
Na hii ajali imetokana na nini kwanza?
Hii ajali imetokana tu na hili gari linavyoliona. Yawezekana kwenye kipindi wanafunga mzigo wao kwenda kwenye safari zao, nafikiri hawakuwa makini. Yaani hii ajali haijasababishwa
Haijasababisha, imetokana tu yenyewe kwamba mzigo ulivyokaa hapa kwenye.
kulingana na mzigo ulivyokaa ukateleza kwenye gari ukadondoka. Lakini kwa chini kungekuwa labda na watu hapa, nafikiri watu amani ingekuwa, kifo kingetokea.
Okay, sawa. Msimu wa mwisho wa mwaka huu tunaelekea, watu wanasafiri sana. Nini wito wako kwa madereva pamoja na watumiaji wa barabara kuzingatia alama za barabarani ili kuepushikana na hizi ajali ambazo pengine zinaweza zikatokea pengine kwa bahati mbaya au kwa zinasababishwa na madereva au watumiaji wa barabara?
Kiufupi kwamba kwa msimu huu wa sikukuu kwamba madereva pamoja na wasafiri kwa ujumla na hawa wanaotembea kwa miguu ni kujilinda wenyewe, kwamba angalie sehemu sahihi ya kupita, akae mbali na barabara kama anatembea kwa miguu, yani wanaotembea kwa miguu wasiamini sana madereva, kwamba aidha ananiona nipite karibu anasimama.
Kila mtu azingatie sheria kwa kama ni abiria.
Sawa sawa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Ezekiel.
Sawa. Uwepo wa foleni katika eneo hili la Bahi Road ni kwa kiasi gani inawaathiri ninyi kama watumiaji wa barabara?
Kwa sisi hapa kama changamoto tunavyoona, wakati mwingine kama unaona foleni hivi, mtu unachelewa kwenda kufanya shughuli zako, umeona, kwa sababu unakuta msongamano mkubwa barabarani, alafu unakuta hata matrafiki nao wanachelewa, kwa hiyo inakuwa hata mtu kusema kwamba kuweza kuvuka vile inakuwa inakuchukulia ugumu sana. Kwa hiyo changamoto kubwa sana, foleni imezidi sana yani.
Na ni muda gani tangu uwepo wa changamoto hii?
Ndio.
Maana mara kwanza ilikuwa hii hali haipo. Hii imeanza baada ya nini kutokea?
Mimi nachoona baada ya marekebisho hapo machache ya nanili ya barabara, yani baada ya marekebisho ya barabara ya hii lami, naona changamoto ndio imezidi kuwa kubwa sana, kwa sababu walivyotengeneza barabara ile, naona unakuta kwamba na umeweka zile nini bumps zile, kwa unakuta magari yanaenda taratibu kiasi kwamba mpaka yanafanya nini, yanachukua yanaenda taratibu mpaka ndio yanasababisha foleni inakuwa kubwa sana.
Okay.
Ndio.
Lakini uwepo wa ili soko la machinga nao umechangia swala hili.
Naweza nikasema ndio, kwa sababu ukipiga hesabu barabara ya huku gari zinakuja hapa ni roundabout. Kwa hiyo unakuta ni kwenye makutano makubwa sana watu wanakuwa kuna msongamano mkubwa sana wa magari. Ndio.
Kwa hiyo wito wako sasa ni kuhusiana na askari kuja kusimamia hapa. Hapa kuna kuwaga na askari wa kusimamia foleni.
Askari ndio wapo, lakini mimi nachoomba kwamba askari ndio waongezeke, waweze kuleta utaratibu mzuri, ndio tatizo linaweza likaisha la foleni.
Okay, sawa.
Ndio.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Mtazamaji, kama naendelea kuzungumza hapa na baadhi ya watumiaji wa barabara, nimekutana hapa na mama. Mama, habari za saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Maujuma Salumu.
Wewe unajishughulisha na nini hasa?
Mi nashughulika na mambo ya ushuru.
Wewe ni pengine ni mzoefu kidogo wa eneo hili. Unazungumziaje changamoto ya foleni katika eneo hili la Bahi Road?
Changamoto kwa sababu hapa kuna magari makubwa yanapita, yanapita madogo, pikipiki, bajaji. Kwa kweli ni changamoto. Maana daladala zinapita hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa kama magari makubwa yanatakiwa yatolewe yaepuke sehemu nyingine, daladala zipite sehemu nyingine. Ndio maana
Lakini naona imeanza siku za karibuni hii foleni. Pengine imesababishwa na nini?
foleni.
Naona imeanza siku za karibuni, maana mara ya kwanza hapakuwa hivi kama sasa hivi.
Kumesababishwa kwa sababu kuna soko lilikaribia hapa. Baada ya kukaribia hapa, ndio maana wakaambiwa kama daladala zipitie upande wa huku, ili kujaza wingi wa watu.
Okay, sawa. Ushauri wako sasa kwa watumiaji wa barabara, tunazungumzia madereva lakini abiria, kuzingatia sheria za barabara. Hii itakuwa na mchango gani hasa katika kuepusha ajali ambazo zinaweza zikatokea?
Nilikuwa natoa nani, nasema hivi kwa abiria tujihadhari sana, kwa sababu sasa hivi ni sikukuu, alafu pirika pirika nyingi, yaani tunatakiwa tuwe makini kwenye barabara hii.
Okay, sawa. Asante sana.
Haya, asante.
Mmoja kati ya wananchi akizungumza vizuri kabisa akisema kuwa ni vyema kila mtumiaji wa barabara kwa maana ya dereva lakini pia abiria kuzingatia sheria za usalama, hususan katika kipindi hiki ambacho watu husafiri sana, kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Na endelea hapa kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa barabara kufahamu nini kifanyike ili kupunguza ajali za barabarani, lakini pia changamoto katika eneo hili la Bahi Road, changamoto ya foleni inawaathiri vipi wao kama watumiaji wa barabara. Naam, nimesema pia nifike hapa kuzungumza na hawa ni madereva pia watumiaji wa barabara bila shaka, na wao wanazungumziaje swala hili. Nizungumze hapa na kaka. Kaka, habari yako?
Salama, kwema kaka.
Kwema. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Joseph.
We ni dereva eh?
Ndio, mimi dereva.
Sawa, bila shaka wewe ni mtumiaji pia wa barabara. Tunazungumzia kuhusiana na changamoto ya foleni katika eneo hili la Bahi Road, kwa kiasi gani inawaathiri kama watumiaji wa barabara ukizingatia wewe ni dereva?
Kwa sasa hivi changamoto zipo. Sasa hivi barabara sasa hivi kwa kweli imeshakuwa na msongamano mkubwa wa magari.
Okay.
Kama unavyoona sasa hivi mafundi wanarekebisha rekebisha barabara, pia zinachangia foleni.
Na hii inawaathiri vipi kama watumiaji wa barabara?
Inatuasili kwa sababu tumeshazoea kila siku barabara inakuwa iko free.
Okay.
Lakini hamna namna. Hamna namna.
Lakini tukizungumzia kwa upande wa watu kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba dereva pamoja na abiria ili kuepusha ajali, wanazingatia swala hilo?
Wanazingatia. Ndio maana hata sasa hivi kidogo ajali zimepungua kidogo.
Okay. Na nini sasa wito wako kwa madereva ama watumiaji wa barabara kwa ujumla, kila mmoja kuzingatia sasa hizi sheria za barabarani hususan katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, ili kuepukana na ajali ambazo zinaweza zikatokea mara kwa mara?
Inabidi tu niwasihi madereva kwa sababu kwa upande wangu mimi mwenyewe nipo makini na sheria za barabarani.
Vipi kwa upande wa abiria nao?
Abiria vile vile na wenyewe inabidi tu watambue kwamba usalama wa barabarani uzingatiwe.
Abdalla Al Rajabu.
Okay. Nazungumzia kuhusiana na eneo hili la Bahi Road. Kwa siku za hivi karibuni tunaona foleni imeongezeka hapa. Kwa kiasi gani inawaathiri kama watumiaji wa barabara, nyinyi kama dereva?
Inatuasili kwa sababu sometimes unaweza kukuta hamna pale kivuko cha watu, kwa hiyo unakuta watu wamejaa, magari yamejaa, changamoto zinakuwa nyingi. Unachukua uende Majengo hapo, unaweza kujikuta unatumia masaa 2 kufika Majengo, na sio kawaida, sio kama ilivyokuwa mwanzo.
Lakini tahadhari zinachukuliwa kweli ili kuepukana na ajali ambazo zinaweza zikatokea pengine?
Tahadhari zinachukuliwa, naamini kila mtu yuko makini, na ndio maana usalama unakuwepo. Changamoto zipo tu kwenye vivuko kama hivyo, kwa sababu hamna ishara kivuko hapo kusema watu wanapita na nini, hamna. Kwa hiyo
Vivuko vilikuwa mara ya kwanza, sasa hivi imekuwaje havipo?
nahisi lami hapa wanatengeneza, hapa kuna mafundi walikuwa wanatengeneza, nahisi kwa muda fulani labda unaweza kaja kutokea, na changamoto ndio zipo kama hizo ndogo ndogo tu kwa ajili ya matengenezo.
Kwa sababu ya matengenezo ya barabara.
Hiyo ndio ina maana inakuwa kuna foleni na nini na nini, lakini kila kitu kipo sawa. Tunashukuru serikali yetu.
Sawa.
Ndio.
Tukizungumzia kwa upande wa sasa hivi ni sikukuu za mwisho wa mwaka tunaelekea. Nini ushauri wako kwa watumiaji wote wa barabara kwa maana ya abiria lakini pia wa madereva kuzingatia sheria za barabarani ili kuepukana na ajali?
Kila dereva lazima awe makini kwa ajili ya usalama wake. Yaani tupo kwa ajili ya sheria, na ndio maana mtu ukifuata sheria rahisi kuepuka ajali. Tunaomba madereva wote wawepo wana tahadhari zote, na dereva mzuri ni yule anayetembea kwa tahadhari.
Okay. Kwa upande wa abiria nao.
Pia na wenyewe wanatakiwa wawe na tahadhari, kwa sababu wenyewe ndo changamoto kubwa wanaotuletea barabarani. Ajali ya sometimes wanaweza kuwa wanasababisha wenyewe. Kwa hiyo wachukue tahadhari, kila kitu kitakuwepo sawa.
Okay, sawa.
Tunashukuru.
Naitwa Idi Haidari Gonza.
Wewe ni mtumiaji wa barabara kwa namna gani? Kwamba wewe ni abiria ama ni dereva?
Mimi ni dereva.
Okay. Tunaona foleni hapa katika eneo la Bahi Road imeongezeka kwa kasi kwa siku za hivi karibuni. Inawaathiri vipi?
Inatuasiri kama alivyosema mwenzangu hapo. Tunaweza unapeleka abiria hivi inabidi uzunguke huko.
Mpaka utokee huko wakati unaelekea hapo labda Shabibi au unaelekea hapo nani wanapaita Ipagala. Kwa hiyo unafanya mzunguko mkubwa sana.
Okay. Nini sasa wito wako kwa madereva na abiria kuzingatia sheria za usalama barabarani sasa ili kuepukana na ajali ambazo zinaweza zikatokea pengine?
Kikubwa tu wewe ndo angalifu tu barabarani. Maana kama hivi unavyoona sasa hivi unaona vitu vinavyopita hapo. Kwa hiyo maana na hii changamoto iliyokuwepo ni masuala ya nani ya barabara. Tulikuwa wanatengeneza barabara kipande hicho mpaka kile pale. Na ndio maana ikatokea hivyo.
Dodoma TV tunasema asante.